Inauma sana baada ya mwamba kugharamikia mtoto wa chuo na kununua keki ya birthday na nini, basi mwamba akaenda akajitutumua pale wakati wa kulisha keki. Mwamba akamlisha keki, anataka umuonyeshe kuwa anampenda, akakimbilia mdomo wake kabisa kwenda kupata mate, lakini ikawa ngumu, demu akamkataa. Inaonekana kwamba demu pale alikuwa na mshikaji wake mwingine, kwa hiyo demu kamkataa. Ni mtoto wa chuo kabisa huyo, akamkataa. Kwa hiyo mshikaji alichoambulia tu hapo ni kushika titi kama unavyoona. Yani zote hizo hela zote alizotumia na birthday zote, lakini hazikuzaa matunda. Kwa hiyo mtoto kaonyesha wazi wazi kabisa kamkataa. Clip imeweza kutufikia, basi tuweze kujifunza. Usipende sana, penda 50 kwa 50, ndo kama hivi basi. Wapenzi watazamaji kabisa wa TV yako pendwa Watufulani, tunaendelea kusogezea zile zilizo kuwa za moto moto ili tuweze kupata kujifunza. Basi usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel yako pendwa kabisa ya Watufulani TV. Sisi ndo watu na watu ndo sisi. Basi tunaendelea kukupasha yale yaliyo bora kabisa na mazuri kabisa. Basi tujifunze. Mwamba kaambulia kushika titi kama unavyoona. Asante sana.